بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، نبدأ مستعينين بالله لنواصل ما انقطع من الحديث في الحلقات الماضية. Kwa mara nyingine biidhni albari tabaraka wa taala tunakutana tena katika mwendelezo wa kukidurusu kitabu hiki Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, fiqhi iliyowepesishwa kwa mujibu wa kitabu cha Allah azza wa jalla na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulikuwa tumeanza tayari sehemu ya pili ya kitabu baada ya kumaliza sehemu ya kwanza, ambapo sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na masala ya tahara. Tukasoma milango tuliyojaliwa kusoma, tukaingia sehemu ya pili ambayo inahusiana na mambo ya as-sala. Katika kudurusu mlango huu au sehemu hii ya pili, tukafika kwenye mlango wa 10 kwenye kitabu sala na tukaumaliza mlango wa 10. Lakini kwenye mlango wa 10 tulianza kuzungumzia salatu ahli al-a'dhar, swala za wale ambao wana dharura zinazokubalika kisheria. Tukaona kundi la kwanza ni wagonjwa, hawa wana dharura na wanayofanyiwa wepesi fulani katika sala. Kundi la pili ni wasafiri, safari nayo ni dharura na msafiri amefanyiwa wepesi fulani katika ibada ya sala. Kwa hiyo leo tunaingia kwenye udhuru wa tatu, ambapo ndipo tunapoanza mlango wa 11. Qala albabu alhadi ashar fi salati alkhawf, mlango wa 11 tukiwa sehemu ya pili ya kitabu sala, mlango wa 11 kwenye kitabu sala fi salati alkhawf ni kuhusiana na swala ya khauf. Alkhawf ni hofu, kuwa katika hali ya hofu, ya vitisho, ya uoga. Anayekuwa katika hali kama hii, naye huyu ana dharura kweli, anatakiwa aswali, tena aswali ndani ya wakati. Kwa hiyo swala yake hawezi kuiswali sawa na mtu ambaye yuko kwenye amani, yuko kwenye utulivu. Kwa hiyo kwa dharura alionayo huyu, naye pia kuna namna fulani, pamoja na kuwa anatakiwa aswali, lakini kafanyiwa wepesi katika swala yake. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu wa salatul khawf kuna vipengele kadhaa. Kwanza akaanza kuitambulisha hiyo khaufu, je, ni dharura au sio dharura? Qala hadha huwa al-udhru ath-thalith min al-a'dhar allati takhtalifu biha as-salat fi hay'atiha. Hii ndiyo dharura ya tatu katika dharura ambazo atakayekuwa na moja kati ya hizo dharura, basi anaswali swala ambayo inatofautiana na swala ya kawaida katika mwonekano au adadiha au katika idadi ya rakaa. Qala waqad taqaddama al-kalamu ala udhri al-marad was-safar, na tayari tumeshamaliza kuzungumzia udhuru wa maradhi na udhuru wa safari. Kwa hiyo leo tunazungumzia udhuru wa tatu ambao ni al-khawf. Almas'alatu al-ula, jambo la kwanza katika kuizungumzia salatul khawf, hukmuha wa dalilu mashru'iyatiha wa shurutuha. Kwanza tuone hukmu ya salatul khawf, dalili juu ya usheria wa kuswali salatul khawf na masharti ambayo yanatakiwa yakamilike ili sasa mtu aruhusiwe kuswali salatul khawf. Nukta ya kwanza, hukmuha, hukmu ya salatul khawf. Qala salatul khawfi tushra'u fi kulli qitalin mubah. Salatul khawf ni sharia, imeshariishwa, inaruhusiwa kuswaliwa katika kila vita ambavyo ni vita vifaavyo, kaqitali al-kuffari walbughati walmuharibin, kama vita pale ambapo Waislamu wanapambana na makafiri, wanapambana na waasi.
Na wengine katika wale ambao watawavamia Waislamu na kuwapiga vita. Kwa hiyo tunapokuwa katika vita za aina hii, hivi ni vita vinavyofaa. Vita kupambana na wasiokuwa Waislamu ni vita iliyopo kisheria. Vita kupambana na waasi ni vita iliyopo kisheria. Vita kupambana na yule anayepambana na wewe ni vita pia inayofaa shar'an. Kwa hiyo salatul khawf ni mashrua, imeshariishwa katika sheria katika kila mapambano ambayo asili yake mapambano hayo yanafaa. Liqaulihi ta'ala, kwa maneno yake Allah azza wa jalla, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Maneno haya ni kwenye maneno ya Allah azza wa jalla wakati anatoa ruhusa Waislamu kupunguza swala pale wanapokuwa safarini. Wa idha darabtum fil ardi, na pale mnaposafiri katika hii ardhi, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, hamtakuwa na dhambi wala hamtakuwa mmefanya ubaya kana mtapunguza sala. Kwenye sala ya raka 4 mkaiswali raka 2. In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtachelea kufitiniwa na makafiri. Na katika maana ya fitna ni kubughudhiwa, katika maana ya fitna kupigwa vita. Vita pia inaingia katika maana ya neno fitna. Kwa hiyo inaonekana katika sababu za kuswali swala iliyo tofauti na swala ya kawaida, ikiwa ni pamoja na kuipunguza, ni pale watu wanapoingia katika vita na wale wasiokuwa Waislamu. Qala waqisa alayhi albaqi mimman yajuzu qitaluhu, lakini pia wanazuoni wakatumia qiyas kwamba ikiwa Allah karuhusu kuswali swala ya tofauti Waislamu wanapoingia katika vita na wale wasiokuwa Waislamu, wakasema inafaa pia kuswali salat al-khawf tunapopigana na wale ambao tumehalalishiwa kupigana nao hata kama si makafiri. Qala fatushra'u 'inda al-khawf min hujumi al-adu, ni sheria kuswali salatul khawf pale tunapokuwa na wasiwasi wa kushambuliwa na adui. Tunajua kuna adui anataka kutushambulia, na tukiswali swala ya kawaida inawezekana akatufizia, labda tumesujudu au tumerukuu. Sana sana tunapokuwa kwenye sijida, watu wote wameteremsha mapaji yao ya uso wakayashikanisha na ardhi, hakuna anayeona huko nyuma nini kinaendelea. Kwa inawezekana adui akaja akawahujumu Waislamu. Na aslan kama wanavyoeleza wanazuoni wa tafsiri katika vitabu vyao, sababu ya kushariishwa hii salatul khawf ni kwamba makafiri kuna kipindi fulani walikuwa kwenye vita na Waislamu. Waislamu wakaswali swala ya dhuhuri kama wanavyoswali kawaida. Baada ya kumaliza kuswali swala ya dhuhur, tamaa ikaingia katika nyoyo za makafiri kwamba ala, hawa wakati wanaswali kwa nini tusingewashambulia? Walikuwa wanarukuu, walikuwa wanasujudu, hakuna wanachoona. Kwa hiyo wakapeana moyo kwamba kama hii ya dhuhuri imetupita, hatujawashambulia, tusubiri alasiri itafika. Na alasiri ni swala ambayo wanaipenda zaidi, wanakuwa wanyenyekevu. Naam, salatul asr ni salatul wusta. Kwa hiyo wakaafikiana kwamba tutawasubiri Waislamu wanapoingia kwenye swala ya alasiri, tutawashambulia. Kabla ya kufika alasiri, ndio ikateremka aya ambayo inawafundisha Waislamu kupitia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam namna ya kuswali swala inayoitwa salat al-khawf, ambayo asili yake ni swala ya tahadhari. Kwa hiyo inaweza kuswaliwa swala hiyo inda al-khawfi min hujumi al-adu, pale tunapokuwa na wasiwasi wa kuhujumiwa na adui, au al-harabi min aduwin in kana al-harabu mubahan, au pale tunapotaka kumkimbia adui kama inafaa kumkimbia adui. Wayadkhulu fil aduwi kullu aduwin, na tunapozungumza adui anaingia kila adui, kwa maana adamiyan au sab'a, awe ni mwanadamu au mnyama mkali. Mimma yakhafu al-insanu ala nafsihi minhu, adui ambaye binadamu anamhofia adui huyo, huenda akimkaribia akimsogelea atamdhuru. Qala kasaili alladhi yuridu ahlahu au malahu, Kama mvamizi ambaye anataka kumfanyia ubaya kwa familia yake au mali yake. Inawezekana una wasiwasi kwamba nikiswali ile swala ya kawaida au tukiswali swala ya kawaida, kuna mtu atavamia mali zetu ataziiba, kuna mtu atavamia labda wake zetu na watoto wetu atawadhuru. Walgharimi dhalimi wa ghairu dhalika, lakini vile vile mfano wa kutafutwa na mtu ambaye ni mwenye kukudai na ni mwenye dhulma, wa ghairi dhalika, na mfano wa hayo. Yani inawezekana mtu anakudai na ni dhalimu, kwa hiyo akikukuta una mali inawezekana akachukua ile mali hata kama imezidi kiasi ya kile ambacho anakudai. Kwa hiyo tunapokuwa na hofu mfano wa hizi, tunaruhusiwa kuswali salat al-khawf. Hatujapata picha hiyo salatul khawf inaswaliwa vipi? Tunatengenezewa mazingira kwamba ni vitu gani ambavyo vinaonekana kuwa ni sababu ya wewe Muislam kuruhusiwa kuswali salat al-khawf. Kila hofu ulionayo, sawaan sababu ni binadamu au mnyama, ukahisi kwamba kama utaswali kwa namna ya kawaida huenda akatumia hii fursa kukufanyia hujuma, unaswali salat al-khawf. Kwa hiyo hukumu yake ni swala ambayo imethibiti shar'an, kisheria. Taban tutakuja kuiona jinsi inavyoswaliwa kidogo ni namna tofauti na vile tulivyozoea. Nukta ya pili, dalilu mashru'iyatiha, dalili juu ya usheria wa salat al-khawf. Sheria imeruhusu, naam. Ma dalilu ala dhalika, ni ipi dalili? Qala wa dalilu ala mashru'iyatiha, na dalili juu ya usheria wa salatul khawf alkitabu was-sunna wal-ijma'. Maneno ya Allah ndani ya Qur'an, sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na makubaliano ya wanazuoni kwamba swala hii ipo kisheria. Ama alkitabu, ama tukianza na sehemu ya kwanza ambayo salatul khawf imethibiti ni ndani ya Qur'an. Faqauluhu ta'ala, ni maneno yake Allah azza wa jalla, wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka waliyakhudhu aslihatahum fa idha sajadu falyakunu min waraikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka waliyakhudhu hidrahum wa aslihatahum. Suratu Nisa aya ya 102. Hii ndio aya pekee inayoeleza namna ya kuswali salat al-khawf. Suratu Nisa aya nambari 102 ndio aya pekee inayoeleza namna ya kuswali salat al-khawf, na ndiyo aya iliyobeba hiyo idhini na namna ya kuswali salat al-khawf. Qala wa idha kunta fihim, Allah anasema na unapokuwa nao, yani anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, unapokuwa pamoja na masahaba zako, mko vitani huko, faqamta lahumus salata, ukataka kuwaswalisha, ukafika muda wa swala mkataka kuswali, mnaswali vipi? Faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, lisimame kundi moja, bimaana hawa maamuma wagawe makundi mangapi? Mawili. Faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, kundi moja lisimame na wewe, bimaana liingie na wewe kwenye sala. Kundi jingine linakuwa liko wapi wakati huo? Liko kwenye doria, linalinda adui asishambulie. Taban wakati huo vita ilikuwa ni ana kwa ana, nipe nikupe, ile mkono kwa mkono. Sasa hivi Allahu aalam, ni vita jinsi ilivyo, namna hii ya salatul khawf kama itakuwa inafanya kazi ni maeneo machache sana. Sababu mtu anakushambulia yuko ofisini huko, ana control tu, anafinya button unatupiwa bomu, anafinya button ndege inapaa, wa hakadha. Lakini kwa wakati ule tunapata picha kamili. Faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, lisimame kundi moja pamoja na wewe mswali. Waliyakhudhu aslihatahum, na wabebe silaha zao. Fa idha sajadu, watakaposujudu, dhimana watakapomaliza swala, hilo kundi la kwanza. Faliyakunu min waraikum, waende nyuma yenu, warudi nyuma. Waltati ta'ifatun ukhra, na lije kundi jingine ambalo lilikuwa doria, lam yusallu, wale ambao hawajaswali, Falyusallu ma'aka, waswali pamoja na wewe. Waliyakhudhu hidhrahum wa aslihatahum, na wachukue tahadhari, wabebe pia silaha zao. Hii aya imeeleza vizuri, lakini kuna maneno lazima tuongezee ili tueleweke kwamba hiyo swala inaswaliwa vipi. Kweli tumepata makundi mawili, lakini imamu mmoja. Wanaswali swali vipi hawa? Kundi la kwanza limalize, lije kundi la pili na imamu yule yule mmoja. Mbona imamu kama vile ataswali rakaa nyingi kuliko maamuma? Lakini ala kulli hal, mbele hapa kidogo tutakuja kuona namna atakuja kueleza kinaga ubaga jinsi inavyoswaliwa hii sala, na tutapata picha sasa kamili ya yale yaliyoelezwa ndani ya aya. Kwa hiyo ala kulli hal, aya hii fiha bayanu mashru'iyyati salati al-khawf, inabainisha usheria wa swala ya khauf. Dalili ndani ya Qur'an wa fi sunna. Qala wa sallaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mtume pia aliswali. Inasemekana katika vita vya Dhatur Riqa aliswali hii swala bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, salat al-khawf. Qala wa ajma'a as-sahabatu ala fi'liha, na masahaba wameafikiana juu ya kufaa hii swala kufanyika au kuswaliwa. Kwa hiyo ushahidi umekamilika min alkitabi wa min as-sunna, as-sunna al-fi'liya wa min ijma'. Tumeona ijma'u as-sahaba. Nukta ya tatu, shurutuha, ni yapi masharti ya kuswali hii sala? Nini kinatakiwa kikamilike ili ruhusa ya kuswali salatul khawf iwepo? Qala wa tushra'u salatul khawfi bi shartain, na ni sheria kuswali salatul khawf kwa masharti mawili. Ashartu alawwal, sharti la kwanza, an yakuna aladuu mimman yahillu qitaluhu, awe yule adui ambaye unapambana naye kama ni vita, awe ni adui ambaye umehalalishiwa kupigana naye, sio unapigana na Muislamu mwenzako ambaye hana kosa, alafu mnajitia mnajua sana sunna, mnaswali salatul khawf wakati vita yenyewe asili yake ni haramu. Qala ka qitali al-kuffar, mfano wa vita ifaayo ni vita ya kupambana na makafiri, walbughati na waasi, walmuharibin na wengine katika wapiganaji, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Almuharib ni yule mtu ambaye amekuja kupigana na nyinyi, inawezekana bila sababu yoyote. Hili ni sharti la kwanza, iwe vita ambayo watu wataswali salatul khawf, katika hiyo vita ni vita ifaayo. Ashartu thani, sharti la pili, an yukhafa hujumuhu ala almuslimina hala as-salah, pawe na hofu kwamba huenda huyu adui akamhujumu Muislamu wakati anasali. Kama hakuna hofu hiyo, watu waswali swala ya kawaida. Kwa inawezekana kweli hamjaingia kwenye vita, lakini mna wasiwasi kwamba hapa tunaviziwa, tukiswali swala ya kawaida tutashambuliwa. Muwe na wasiwasi ambao umefikia katika daraja ya yaqini, hapo mtaruhusiwa. An yukhafa hujumuhu, ay hujumu aladu ala almuslimina hala as-salah, pawe pana hofu kwamba huenda adui akawahujumu Waislamu wakati Waislamu wanasali. Katika hali kama hii wataruhusiwa kuswali salat al-khawf. Taban, mara nyingi vita inaporindima, inawezekana msipate wakati wa kuswali jamaa, sababu hii salatul khawf hapa imeelezwa katika namna ya kuswaliwa jamaa, na mara nyingi ni pale ambapo labda adui yuko upande fulani, nyinyi mko upande fulani. Kwa hiyo mnajigawa haya makundi mawili, kundi moja linaangalia upande wa adui ili adui asishambulie, kundi jingine linaswali likiwa limeelekea wapi? Limeelekea kibla. Lakini majeshi mawili yakivaana, huo muda wa kuswali salatul jamaa mnaupata wapi? Kwa hiyo katika hali hiyo mtaswali salatul khawf, lakini mtaswali kila mmoja kadri ya vile atakavyoweza. Anayeswali akiwa anatembea aswali, anayeswali akiwa yuko juu ya kipando chake aswali. Almuhimu muda wa swala usipite. Mkiweza kuswali jamaa, mtarudi katika utaratibu huu uliopo hapa.
Almas'ala thania, baada ya kuona masharti, jambo la pili sasa. Hapa tulikuwa katika jambo la kwanza kwenye salatul khawf, hukumu ya salatul khawf, usheria wake na masharti yake. Almas'ala thania, jambo la pili, kaifiyatu salati alkhawf, namna sasa ya kuswali hiyo swala ya khawf. Qala jaat salatu alkhawfi ala iddati sifati. Salatu alkhawf inipokelewa kwamba inaswaliwa kwa namna kadha wa kadha. Wa minha, na miongoni mwa hizo namna, asifatu alwaridatu anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni ile sifa ya salatul khawf iliyopokelewa kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, yani ile aliyoiswali Mtume mwenyewe. Fi hadithi Sahli ibn Abi Hathma al-Ansari, katika hadithi Sahli ibn Abi Hathma radiyallahu anhu qala wa hiya ashbahu bisifati almadhkura fi alquran alkarim, na namna Mtume alayhi salatu wassalam alivyoswali salatul khawf kama tutakavyoelezeana inashabihiana kabisa na namna iliyoelezwa ndani ya hii aya iliyopo katika Suratu Nisa aya 102. Qala wa fiha ihtiyatun lis-salah wa ihtiyatun lilharbi wa fiha nikayatun biladu. Na ukiangalia hiyo salatul khawf ndani yake kuna tahadhari kuhusiana na swala yenyewe, kuna tahadhari kuhusiana na vita vyenyewe, lakini pia ndani yake kama vile kuna kumghilibu adui na kumzibia namna zote za kukuhujumu. Waqad fa'ala alayhi salatu wassalam hadhihi salatu fi ghazwati dhati riqa'. Na Mtume alayhi salatu wassalam hii swala aliswali kwenye vita inayojulikana kwa vita vya dhatu riqa'. Wasifatuha kama rawaha Sahal, na wasifu wa hii swala kama alivyopokea Sahal ibn Abi Hathma al-Ansari. Mukhtasari wake ukoje? Anna ta'ifatan, kwamba kundi moja kati ya makundi mawili, saffat ma'a an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ta'ifatun wijaha al-adu. Mtume alayhi salatu wasalam aliwagawa waumini makundi haya mawili. Tujalie adui yuko upande huu, anaangalia hivi na kibla kiko huku, sisi tunatakiwa tuelekee huku. Kama sote tutaswali kwa pamoja tukiwa tumeelekea hivi, itakuwa rahisi sana adui kutushambulia nyuma ya migongo yetu. Kwa hiyo nini alichofanya Mtume alayhi salatu wassalam? Taifatan, kundi moja, saffat ma'a nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lilisimama safu na Mtume alayhi salatu wasallam, Mtume akiwa imamu. Labda tujalie jeshi ni watu 20, akasimama na watu 10. Watu 10 wengine wanalinda doria, adui asishambulie. Qala fasalla billati ma'ahu rak'a, akaswalisha lile kundi alilonalo, akaliswalisha raka ngapi? Raka moja. Thumma thabata qa'iman, kisha akaendelea kubaki wima wakati ameinuka kuja kwenye rakaa ya ngapi? Ya pili. Tumeelewana? Wa atammu li anfusihim, hawa maamuma wakakamilisha wenyewe rakaa ya pili, sababu hawa wanaswali rakaa ngapi? Mbili. Sababu mara nyingi vita inakuwa iko watu wanatoka wanakwenda safarini. Kwa hiyo kwenye hizi rakaa mbili, rakaa ya kwanza waliswalishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, akasimama nao kuja kwenye rakaa ya pili, alafu wao wenyewe wakamalizia ile rakaa ya pili mpaka kutoa salamu. Thumma nsarafu, kisha wakaondoka wakaenda kushika doria. Mtume akiwa yuko wapi? Amesimama, bimaana anaendelea na kisomo, yeye anaendelea na swala. Maamuma wamemkataa kwenye rakaa ya pili, wakamalizia wenyewe wakatawanyika. Wajaat at-taifatu al-ukhra, likaja kundi jingine lile ambalo hawajaswali. Fasalla bihim ar-rak'a allati baqiyat min salatihi, Mtume akawasalisha ile rakaa moja iliyobaki kwenye rakaa zake ngapi? Mbili. Bimaana hili kundi la pili kenda nalo mpaka tahiyatu, wakati anakaa tahiyatu lenyewe likasimama, kwa sababu kwa Mtume inakuwa rakaa ya pili, kwa hili kundi inakuwa rakaa ya ngapi? Rakaa ya ngapi? Ya kwanza.
Kwa Mtume ni rakaa ya pili, kwa hili kundi jipya la pili inakuwa ni rakaa ya kwanza. Thumma thabata jalisan, kisha akaendelea kubaki kwenye tahiyatu. Wa atammu li anfusihim, hawa wakamalizia ile rakaa ya pili wenyewe mpaka wakaja kuungana na Mtume kwenye tahiyatu, akiwa anawasubiri kwenye tahiyatu. Thumma sallama bihim, kisha akatoa nao salamu. Sasa ukiangalia jinsi Mtume alivyowaswalisha, rudi tena kwenye hii aya, wa idha kunta fihim faqamta lahumus salata, unapokuwa nao ukataka kuwaswalisha, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, lisimame kundi moja pamoja na wewe, waliyakhudhu aslihatahum, wachukue silaha zao, fa idha sajadu, watakaposujudu, bimaana watakapomaliza sala. Imetajwa sijida kama nguzo katika nguzo za sala, lakini lengo ni swala nzima. Fa idha sajadu ay fa idha atammu salatahum falyakunu min waraikum, warudi tena nyuma ili wakashike doria. Bimaana utaswali nao raka moja, watamalizia wenyewe raka ya pili, watatawanyika, watakuja wale ambao hawajaswali, uswali nao raka yako ya pili, kwao inakuwa ya kwanza, utakaa tahiyatu, watasimama kukamilisha raka yao ya pili, watakuta kwenye tahiyatu, utatoa nao salamu. Inahitaji tutekeleze kwa vitendo, iko wazi, si imeeleweka? Imeeleweka insha Allah, masha Allah. Idhan hii ndiyo kaifia ambayo Mtume alayhi salatu wassalam aliswali salatul khawf. Ndiyo maana imetajwa hii namna moja pekee, kwa kuwa ndiyo namna ambayo Mtume imethibiti ameiswali na ndiyo namna iliyoelekezwa ndani ya Qur'an kwa mujibu wa aya. Na hii inaswaliwa pale ambapo adui atakuwa hayupo mbele yetu, yani adui hayuko upande wa kibla. Ina maana kama atakuwa upande wa kibla, labda itaswaliwa kwa namna nyingine, lakini alhasil ilikuwa tupate picha ya salatul khawf na jinsi salatul khawf inavyokuwa. Inawezekana huyu kaiswali na familia yako, sawa sawa, labda mko nyumbani, watu wako katika kipindi cha hofu, mnachelea kuvamiwa na adui. Katika nchi zenye vita inawezekana hii wanaielewa kirahisi. Wanafamilia mko ndani ya nyumba, adui muda wote anaweza kuvamia, na walillahi alhamdu, labda mnayo silaha, akitokea mnaweza kumshambulia. Kwa mnagawana makundi, ili mradi tu isitokee wakati watu wote wamesujudu, ikawa ni fursa kwa adui kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuvamia. Watu wanatakiwa wawe macho. Ndio maana hata wale wanaoswali nao wanatakiwa wabebe silaha, sababu kikinuka wanapambana. Sio kwamba watabaki sisi tuko ndani ya swala, nyinyi pambaneni. Hapana, adui akivamia na wanamuona na wao wanapambana, wataendelea kumaliza swala zao wakiwa wanapambana na adui. Lakini kama itatokea wamesujudu hawamuoni adui, yule ambaye hayuko ndani ya swala atamuona adui, atapambana au ataanza kupambana na adui, wa hakadha. Ukiangalia hii salatul khawf, yani imekaa kidogo iko tofauti kabisa hata hiyo swala aliyoruhusiwa kuswali mgonjwa, aliyoruhusiwa kuswali msafiri. Sababu utakuta msafiri kikubwa zaidi kwake ni kupunguza tu, ndio kikubwa zaidi ya hapo kukusanya. Lakini salatul khawf jinsi inavyoswaliwa, yani hii ndio imekaa kimaajabu ajabu. Na hii aya inaeleza kwamba hiyo swala iswaliwe jamaa. Wanazuoni wanatoa faida nzito sana hapo. Miongoni mwa hizo wanasema hii inaonyesha umuhimu wa salatul jamaa na kwamba salatul jamaa ni fardhu ain kwa wanaume. Ikiwa Allah hakuwapa dharura hawa watu walioko ndani ya vita, akawaambia kama mnaweza kuswali jamaa, mswali jamaa, hata kwa namna ambayo inatofautiana na swala za kawaida, lakini swalini. Sasa vipi yule ambaye yuko katika hali ya amani aache salatul jamaa? Kwa hiyo anasema huu ni ushahidi kwamba salatul jamaa ni fardhu ain. Zaidi ya kuwa fardhu ain, inaonyesha pia umuhimu wa salatul jamaa. Na aslan salatul jamaa au swala shuri'at katika asili watu waswali jamaa, ndio asili au ndio asili ya swala za faradhi. Lakini kadhalika faida nyingine wanayoeleza ahlul ilmi, wanasema swala ni katika ibada ambazo mpaka usamehewe basi hakuna namna zaidi ya kusamehewa, yani kwamba usiswali.
Imeshindikana namna zote, ni ibada king'ang'anizi kweli kweli. Ukiwa mgonjwa unaswali, ukiwa mzima unaswali, umesafiri unaswali, mkazi unaswali, una udhu unaswali, imeshindikana kupata udhu pia unaswali. Uko kwenye juu ya kipando, kwenye ndege, kwenye meli, kwenye nini, unaswali. Usema mpaka nifike ardhini bana, kama muda unapita swali huko huko juu. Siku mbili hizi kuna ka video ka short hivi kana trendi sana. Kuna mtu mmoja anaonekana anaswali juu ya mgongo wa ng'ombe. Nafikiri kila mmoja ameiona ile. Yule ameamua tu kuekti. Asili ya swala ya faradhi, ukiwa na kipando kama vile unatakiwa ushuke uswali chini. Uswali chini. Na ndivyo alivyokuwa anafanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Madamu inawezekana kushuka, huko safarini una gari yako, huko kwenye basi usafiri wa umma, na unajua basi kuna sehemu itasimama na itakuwa bado ni ndani ya muda wa swala na bado nitapata muda wa kutosha kuswali, utaswali ukifika hiyo sehemu. Kama una gari yako na bado ni amani, paki gari, toka nje, swali chini. Ndiyo asili swala ya faradhi. Swala ya sunna sio lazima, unaipiga huko juu ya mnyama wako, hata kama inawezekana kushuka, unaruhusiwa kuswali ukiwa uko juu ya mnyama, na popote anapoelekea wewe wala usirotate kwa ajili ya kutafuta kibla. Labda umeanza naye umemwelekeza kibla, mkaanza safari, mara kaelekea mashariki, mara magharibi, wewe unaendelea na swala yako. Lakini swala ya faradhi kama inawezekana kushuka ni wajib kushuka. Kama inashindikana sasa inabaki ni dharura. Lakini pili, yule bwana aliyekuwa anaswali juu ya ng'ombe yule ameamua tu kuekti kama tulivyosema. Sasa ng'ombe mwenyewe anaonekana katulia mpaka anaweza kusimama, anarukuu, anasujudu. Kwa nini asiteremke chini? Na asili unaporuhusiwa kuswali kwenye kipando, unaswali kwa namna ya vile kipando kilivyo. Labda upo kwenye gari, aslan ukiwa kwenye gari utaswali ukiwa umekaa, sababu kuswali ukiwa umesimama ni muhali, unatafuta matatizo, unaweza ukatoka kwenye windscreen kule gari ikipiga brake. Kwenye ndege kadhalika, labda kwenye meli unapata wasaa. Sababu meli kidogo labda ina utulivu na ina nafasi, lakini inawezekana ndege ina utulivu lakini haina nafasi. Pale ulipo ndio nafasi yako, unaswali hapo hapo. Mashaallah, baadhi ya nchi ikiwemo Saudia nafikiri wanazo baadhi ya ndege ambazo zina sehemu ya kuswalia. Kuna kimuswala ndani ya nini? Ndani ya ndege. Kuna wepesi mashaallah. Kwa hiyo kama mtu yuko juu ya kipando mfano wa ng'ombe, farasi, pia anapotakiwa kuswali anaswali akiwa amemkalia, sio amemsimamia. Ina maana kama utaweza kumsimamisha ili uswali ukiwa wima, maana yake unaweza kuswali ukiwa chini. Shuka chini uswali ukiwa umesimama wapi? Umesimama chini. Mara nyingine inawezekana mna usafiri binafsi, lakini eneo haliruhusu msimame ili mswali chini. Hii inatokea mara nyingi kwenye safari za usiku. Mmedirikiwa na salatul isha na mko kwenye nyika, mko kwenye pori, labda lina wanyama wakali. Mkisema sijui mnasimamisha, wacha Mungu sana, mnatandika mkeka, baadhi yenu mnaweza mkaishia pale pale. Kwa hiyo mkiwa katika hali kama hii inawezekana mkaswali. Na sisi iliwahi kutokea kipindi kimoja tunasafiri usiku hivyo hivyo. Haikuwa njia yenye wanyama wakali, lakini haikuwa pia salama hivyo. Na kigari chetu kimoja kidogodogo tu, watu kama wanne. Kwa bahati shekhe wetu alikuwa ndo dereva sasa. Ina maana dereva alikuwa ndo imamu. Kwa hiyo tulichokuwa tunamtahadharisha, chunga sana sijida zako, usije ukapitiliza ukaingia chini ya steering, utakuja kuibuka huko mtoni. Bora sisi maamuma tunaweza tukainamisha zaidi, eh? Lakini wewe imamu unainamisha huko unachungulia mbele. Alhamdulillah tumeiswali. Kwa hiyo ala kulli hal nimeeleza haya ili kuona kwamba ili ufike wakati umeruhusiwa kuacha swala, basi wewe umeshindikana, yani una dharura za kufa kama wanavyosema.
Lakini dharura tu za kawaida unaswali kwa namna yoyote itakayowezekana. Hawa waliopo katika hali ya khaufu hawawezi kuswali jamaa kama tunavyoswali kawaida, lakini wakatakiwa waswali kwa namna walioelekezwa na sheria. Sasa wewe mzima, una miguu yako miwili, unaweza kutembea, una masikio unasikia, unaona adhana unaisikia, njia ya msikiti unaijua. Lakini hata ukikumbushwa, bwana twende tukaswali, tangulieni bwana, mimi kidogo leo siko tahara. Mshasikia wanaume wanatoa majibu eh? Mwanamume anaambiwa twende tukaswali, anasema siko tahara. Wewe uko tahara una nini? Huna haidh wewe, huna nifasi, au umevaa nguo chafu, au unakojoa kusimama. Kwa hiyo hakika dharura ya kuacha swala ni ngumu sana, mpaka ipatikane basi ni shughuli kweli kweli. Mnamkumbuka sahaba, nafikiri ni Imran ibn al-Husayn radhiallahu anhu, alikuwa anaumwa na maradhi ya bawasiri. Akamfuata Mtume alayhi salatu wasallam, ya Rasulullah, mimi naumwa na maradhi ya bawasiri, kukaa kwenye swala inakuwa mtihani, mara nyingine hata kusimama. Bawasiri ikikolea hakuna hali ambayo unakuwa na amani, ukisimama tabu, ukikaa tabu, ukilala tabu. Nafanyaje ya Rasulullah? Akamwambia swali wima, ikishindikana swali kitako, ikishindikana swali ukiwa umejinyoosha, lakini swala usiache. Yule sahaba kipofu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, mimi kipofu na huko ninakokaa njia sio salama na sina mtu wa kunishika mkono kunileta wapi? Msikitini. Ya Rasulullah, naomba basi unipe ruhusa ya kuacha kuswali jamaa, ni swali nyumbani. Bwana Mtume akamruhusu. Ameanza kupiga hatua, akamwambia njoo, njoo, njoo. Nyumbani kwako ulipo, ikiadhiniwa hapa msikitini unasikia? Taban wakati ule adhana zilikuwa manyo, si za kutumia vipaza sauti. Mtu tu mwenye sauti kubwa anapanda juu ya msikiti anaunguruma. Nyumbani kwako huko unakoishi, ikiadhiniwa msikitini, sauti ya adhana inakufikia. Yule bwana akasema naam. Bwana Mtume akamwambia faajibin nida, maana yake sina dharura ya kukupa wewe, njoo uswali. Kipofu huyu. Na kuna kipindi alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kwamba nimewahi kuwaza nitoe amri swala ikimiwe, nichague mtu apite mbele kwa ajili ya kuwaswalisha watu, alafu mimi nitoke na kundi la masahaba wakiwa wamebeba kuni, nikazitie moto nyumba za watu ambao hawataki kuja kuswali jamaa. Turudi katika salatul khawf. Haya ni katika yale ambayo tunajifunza katika salatul khawf, kwamba ibada ya swala ni ibada king'ang'anizi. Sheria haijalegeza mlango wa kuacha ibada hii ya sala. Ndio maana pia inakulipa unapotokea una dharura, pitwa na usingizi, umesahau, umekuja kuamka useme muda ulishapita, lakini au wengine wana ile staili, nitakuja kuiswali kesho ndani ya muda wake kama wa leo. Hapana. Man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, au kama qala alayhi salatu wasalam, atakayelala akapitwa na swala au akasahau aiswali pale atakapokumbuka. Albabu thani ashar, mlango wa 12. Tulimaliza salat al-khawf. Fi salati al-eidaini wa fihi masail, ni kuhusiana na swala zaidi mbili, idi kubwa na idi ndogo kama wanavyosema Waswahili. Eidul Fitr na Eidul Adha. Kubwa ni ipi huwa? Ya kuchinja ndo kubwa. Sijui imekuwaje wakaita kubwa. Nafikiri kwa sababu imehusiana na hija hija hivi. Na ile idi ya inayokuja baada ya mfungo wa Ramadhan wenyewe wanaita idi ndogo kwa sababu hapamwagwi damu rasmi. Pakichinjwa inakuwa ni kitoweo tu. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu wa kuzungumzia swala zaidi mbili kuna mambo kadhaa. Qala wal idani, na tunaposema idi mbili tuelewane vizuri. Huma ni Eidul Adha wa Eidul Fitr, idi ya kuchinja na Idi ya kufungua, Idi ya kufuturu, au tuseme ile lugha mliozoea, Eidul Adha, Idi kubwa, wa Eidul Fitri na Idi ndogo. Hizi ndio Idi mbili. Taban kuna Idi nyingine ya tatu hapa ambayo ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa pia ni siku ya Eid. Khalas. Hizi ndio Idi zetu sisi Waislamu. Kuna Idi ya wiki, Yaumul Jumuah. Ndio maana Muislamu siku ya Ijumaa anatakiwa apendeze, Masha Allah, awe na muonekano mzuri, anukie vizuri, ikiwezekana pia ale vizuri. Na alhamdulillah Waislamu Ijumaa kweli wanaitendea haki. Maana kuna nyumba hazinuki biriani isipokuwa siku ya Ijumaa, mashallah. Kuna nyumba haziliwi pilau isipokuwa siku ya Ijumaa. Kuna nyumba hazifukizwi isipokuwa siku ya Ijumaa. Na mji ambao kuna Waislamu unatakiwa uwe mji tofauti angalau hata hiyo siku ya Ijumaa. Yaani ukipita mtaani unasikia harufu ya Ijumaa. Ukikutana na Waislamu wanaonekana muonekano wa Ijumaa. Mimi nashangaa sana kumuona Muislamu Ijumaa eti kapiga shati suruali. Sio kwamba haramu, a. Hii jamani, leo Ijumaa angalau tupia basi. Hata huo muda wa swala tu, kama una pirika pirika nyingi, labda shughuli zako haziruhusu kanzu, basi hata muda wa swala tupia kitu, na inapendeza kanzu nyeupe. Nyingine pia zinafaa. Mtume alikuwa anapenda kanzu na alikuwa anapenda zaidi kanzu ya rangi nyeupe kama anavyosema Anas radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hii ni Idi ya kila wiki, yaumul Jumuah. Na taban siku ya Ijumaa sisi tumebahatika umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mayahudi na Manasara kwa visirani vyao waliikosa hii siku. Mayahudi wakapata siku gani? Kwa ubishi wao siku ya Jumamosi. Manasara wakapata siku ya Jumapili. Kwa maana ndio kama siku kuu ndani ya wiki, sio kama ndio siku ya ibada pekee. Tofauti na wanavyoelewa hivi sasa. Manasara wamefanya Jumapili ndio siku ya ibada, Mayahudi Jumamosi siku ya ibada, siku nyingine hawana ibada. Hapana, hii inakuwa ni siku kuu ndani ya wiki. Kama ambavyo sisi Waislamu siku kuu ndani ya wiki ni siku ya Ijumaa, lakini siku zote ni siku za ibada. Kwa hiyo sisi tumebahatika kuipata siku ya Ijumaa, na bahati hii tumetangaziwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema Allah azza wa jalla aliipoteza hii siku ya Ijumaa, hawakuipata Mayahudi wala hawakuipata Manaswara, akatupa sisi. Sababu siku ya Ijumaa yenyewe tayari ni tukufu. Mambo mengi yamefanyika siku ya Ijumaa. Adam kaumbwa siku ya Ijumaa, kaingizwa peponi siku ya Ijumaa, kasamehewa siku ya Ijumaa, Kiyama kitasimama siku ya Ijumaa, wa hakadha. Na ukirudi pia fil janna, siku ya Ijumaa nayo ni siku maalum tukapewa sisi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni bakhti hii. Kwa hiyo lazima na sisi tuithamini siku ya Ijumaa, na katika kuithamini siku ya Ijumaa ni kufuata ule mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa ni pamoja na kufunga biashara mapema, lakini kwa kuchelewa, ukifika ule muda wa haramu uwe umeshafunga. Muda wa haramu ni kuanzia adhana ya khutba mpaka baada sala. Huu muda ni haramu kufanya biashara. Baada ya hapo, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini katika sunna pia ni kuoga siku ya Ijumaa, na tumezungumza mengi kuhusiana na salatul Jumaa. Hapa imeingia tu kwamba ni idi ya wiki. Ukiachana na Ijumaa unakuja kwenye Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Mtume alayhi salatu wasalam alipohamia Madina, alikuta watu wa Madina kuna siku zao wenyewe wanasherehekea. Akawaambia, qad abdalakumullahu khairan minhuma, Allah amekupeni mbadala kuliko hizi siku mbili mnazosherehekea. Ziko siku mbili nyingine za kisheria mnatakiwa msherehekee, siku ya Eid al-Fitr na siku ya Eid al-Adha. Lakini maa alasaf shadid, Tumetiliwa visherehe sherehe vingi hapa katikati ambavyo ma anzala Allahu biha min sultan, havina hoja, havina dalili, havina ushahidi. Na katika sherehe ambazo Waislamu wanasherehekea, eti nao wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Wengine wanaamua wajipongeze tu wenyewe, happy birthday to me, anajipa tu mwenyewe. Wewe kila mwaka utakuwa unazaliwa, wewe ukui? Acha kuzaliwa basi ili ukue. Mtu anazaliwa mara hii, sasa wewe kila mwaka tu unazaliwa. Wakati kila umri unavyokatika ndio unalisogelea kaburi, unatakiwa ujitathmini. Tena kuna watu jinsi walivyokuwa na akili ndogo wanatumia gharama sana. Nazungumzia Waislamu, sio wale wasiokuwa Waislamu, wao wanajua wenyewe wametoa wapi, lakini sisi Waislamu hatuna sherehe ya siku ya kuzaliwa. Kila siku yako moja inapokatika unatakiwa ujitathmini. Hadha yawmun madha falan yaud, madha fa'alta fi, kwamba hii siku imepita haitarudi, umefanya nini? Qala wa kilahuma, na kwenye idi zote hizi mbili, lahu munasaba shar'iyya, zina minasaba ya kisheria, zina jambo linahusiana na kila idi la kisheria. Qala fa idul fitr, hii idi ya kufungua, bimunasabati intihai almuslimina min siyami shahri Ramadan, inakuja baada ya Waislamu kumaliza kufunga mwezi wa Ramadhan. Allah kawekea siku ya furaha, siku ya furaha kwa kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhan. Hii ni katika fadhila za Allah azza wa jalla. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Qala wal adha, na Eid al-Adha, idi kubwa, bimunasabati ikhtitami ashri Dhulhijja, ni kwa munasaba wa kumaliza yale masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ambayo ni masiku bora. Ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, ni masiku ambayo Mtume alayhi salatu wasalam ametangaza kuwa ni masiku bora, masiku 10 yale ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wameeleza kwa nini haya masiku 10 yamekuwa bora. Wanasema kwa sababu ndani ya haya masiku 10 zinakusanyika ibada ambazo haziwezi kukusanyika nje ya haya masiku 10. Na ibada ya pekee zaidi ni ibada ya haji, ipo ndani ya hicho kipindi kuanzia siku ya 8 ya Yaumu Tarwiya, siku ya 9, ya 10, 11, 12, 13 zinakuwa ni ayamu tashriq. Bado ibada ya haji inaendelea, lakini ile shughuli yenyewe inaisha kwenye siku ya 9, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, alhajju Arafa, hija yenyewe hasa ipo kwenye kisimamo cha nini? Cha Arafa. Na hata siku ya 8 watu wanapokwenda Mina ni kwa ajili ya maandalizi ya siku ya ngapi? Siku ya 9 ambayo ni yaumu Arafa, siku ya shughuli ile, siku nzito. Tunamwomba Allah taqabbal ibada zetu. Qala wasummiya idan, na idi imeitwa idi li'annahu yaudu, kwa sababu inajirudia, wayatakarraru fi waqtihi, na inajikariri kwenye kila muda wake unapofika. Kwa ndio maana katika lugha ya Kiarabu ikiitwa al-Eid li'annahu yaudu, sababu ni yenye kujirudia. Kama ni ya Eid al-Adha itajirudia katika mwezi wa Dhulhijja kila siku ya 10, na kama ni Eid al-Fitr itajirudia kila tarehe 1 katika mwezi wa Shawwal. Almas'ala al-ula, baada ya kujua idi tunazokusudia ni idi zipi, tunataka kuzungumzia sala ya idi mbili. Almas'alatu al-ula, jambo la kwanza, hukmuha wa dalilu dhalika, hukmu ya swala ya idi na ushahidi wake. Qala salatu al-eid fardhu kifaya, swala ya idi ni fardhi ya kutoshelezana. Hii ni hukumu ya baadhi ya wanazuoni, wengine wamesema kabisa ni fardhu ain, lakini walichokihitari mashekhe ni kwamba salatul Eid ni fardhu kifaya. Nini maana ya fardhu kifaya? Idha qama biha al-ba'd saqata al-ithmu 'anil baqin, baadhi wanaposwali swala ya Eid, wale ambao hawajaswali Wanaporomoshiwa madhambi. Bimaana ikiwa siku ya Idi imeswali imefika, watu wote wasiswali, wote wanapata madhambi. Na hii inakuja kwa sababu wanasema swala za faradhi zinajulikana ni swala ngapi? Swala tano, na swala ya Idi haimo. Kwa hiyo itabaki kuwa ni fardhu kifaya. Qala wa idha turikat min alkulli athima aljami', na watu wote wakiacha kuswali salatul Eid wote wanapata madhambi. Kwa nini? Liannaha min sha'airi alislami dhahira. Sababu swala ya Eid ni katika nembo za wazi za Uislamu. Imam, muda wa swala si ule ule? Maana naona mwadhini kasimama, na huwa wanaposimama ni ishara kwamba muda umeisha, kumbe bado. Liannaha min sha'airi alislami dhahira, kwa sababu swala ya Eid ni katika alama na nembo za Uislamu zilizo wazi, haifai kuiacha. Qala wa li'annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam dawama alaiha, na kwa sababu pia Mtume alayhi salatu wassalam alidumu nayo swala ya Eid, hajawahi kuacha kuswali. Wakadhalika ashabuhu min ba'dihi, lakini vile vile masahaba zake baada yake walidumu na kuswali salatul Eid. Waqad amara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam biha hatta an-nisa, na Mtume alayhi salatu wasalam aliwaamrisha mpaka wanawake waende kwenye miswala, bali mpaka walio ndani ya siku zao akasema watoke waende kwenye viwanja, watasikiliza waadhi, watakachoacha ni swala tu, lakini waadhi watasikiliza. Bali akaamrisha mpaka wari. Wari wakati huo walikuwa wanatunzwa bana, hawazururi zururi, hawatoki toki nje kinyemela nyemela. Mtume akasema kwenye swala ya Idi wanawake walio ndani ya siku zao waende kwenye viwanja, wataacha tu kuswali. Wari katika vyumba vyao watolewe waende katika viwanja vya salatul Eid. Kwa hiyo Mtume kufikia alayhi salatu wasalam kuamrisha mpaka wanawake ni kuonyesha msisitizo. Illa annahu amara alhuyadha bi'tizali almusalla, isipokuwa tu kwa hawa walio ndani ya siku zao Mtume alayhi salatu wasalam ameamrisha wauepuke musalla, wasisali, wajitenge na wenzao wakati wa kuswali. Qala wa hadha mimma yadullu ala ahmiyatiha, na hii inaonyesha umuhimu wa salatul Eid wa adhimi fadliha, na ukubwa wa fadhila zake. Li'annahu idha amara biha an-nisaa ma annahunna lasna min ahli al-ijtima' farrijalu min babi aula. Kwa nini? Sababu ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam ameamrisha mpaka wanawake waende, na asili wanawake kwao salatul jamaa sio lazima, hizi za kawaida tunazoswali misikitini wala haziwahusu. Wakija hewallah, na wakiomba ruhusa kwa waume zao kuja kuswali msikitini, Mtume anasema wasikatazwe, japo kawapa angalizo, watoke na stara iliyokamilika, wasijipulizie manukato. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mwanamke hawajibiki kuja kuswali jamaa msikitini. Ikiwa kwenye salatul Eid Bwana Mtume kamuhimiza na kumwamrisha aende, hii maana yake kwa wanaume ni aula zaidi. Wa min ahli alilmi man yuqawi kaunaha fardhu ain. Ndio maana wapo baadhi ya wanazuoni wanasema salatul Eid ni fardhu ain, hutakiwi kuikosa. Fardhu ain yani ni fardhi ya mtu kwa mtu, kama ambavyo swala ya dhuhuri tukiswali sisi, wewe hujaswali, huwezi ukasema khalas ni simshaswali inatosha ya kwenu. Hapana, na wewe unatakiwa uswali ya kwako. Kwa hiyo wapo baadhi ya ahlul ilmi waliosema salatul Eid fardhu ain nadharan, kwa kuangalia amri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na msisitizo uliotoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Almas'ala thania, baada ya kuwa tumejua hukumu na dalili, shurutuha, masharti ya salatul Eid. Qala wa min ahammi shurutiha, na katika masharti yake muhimu, dukhulul waqti, kuingia muda. Hii swala nayo pia ina muda, tutakuja kuona muda wake.
Wa wujudu al-adad al-mu'tabari, na ipatikane idadi inayotosha, idadi inayozingatiwa kwamba hawa wanaweza kuswali salatul Eid. Walistitan, na ukazi. Wale wanaoswali salatul Eid ni wakazi. Wasafiri wao wanaendelea na shughuli zao na safari zao tu. Ndio maana hata mahujaji wakiwa katika miji ile ya Saudia wala hawajui wengine kwamba leo kuna Idi, maana wanakuwa wameshughulishwa na vitu vingine tofauti kabisa. Na siku ya 10 ni katika siku za heka heka pia, maana siku ya 10 mnaamkia pale Muzdalifa, ni kimbizana kimbizana, mnaelekea Jamarat kwa ajili ya kurusha mawe, kwa ajili ya kuchinja, kwa ajili ya kunyoa, ikiwezekana kwenda Maka kwa ajili ya tawafu na kwa ajili ya sa'i, alafu narudi kempu tena Mina. Na ni wachache wanaomaliza vitu vyote hivi, japo sio sharti kumaliza. Ukifanya vitatu tu unafanya tahallul, umerusha mawe, umechinja, umenyoa, unafanya tahallul, maana unavua nguo zile za hija, ihramu ile, unavaa nguo za kawaida. Kinachoharamishwa ni kitu kimoja tu, kukutana na mkeo kama umeenda naye, au mwanamke kukutana na mumewe kama anaye huko, lakini mengine yote halali, yale ambayo asili yake ni halali. Qala fala tajuzu qabla waqtiha, ametaja masharti matatu: muda, idadi, ukazi. Fala tajuzu qabla waqtiha, haifai swala ya Idi kabla ya wakati wake. Wala tajuzu fi aqalla min thalathati ashkhas, wala haifai kwa watu ambao ni chini ya watatu madhehebu. Wala tajibu ala almusafiri ghairi almustawtin, wala swala ya Idi si wajib kwa msafiri ambaye si mkazi. Haya ni masharti matatu ya kuzingatia. Tayeb, tutakuja kuona wakati wake ni upi. Almas'ala athalitha, jambo la tatu katika salatul Eid, almawadhi'u allati tusalla fiha, sehemu ambayo inasaliwa swala ya Eid. Qala yusannu an tusalla fi as-saharai kharij al-bunyan, inasuniwa swala ya Eid kuswaliwa sehemu ya wazi jangwani, mbali na makazi, nje ya makazi. Li hadithi Abi Sa'id, kwa hadithi ya Abu Sa'id radiyallahu ta'ala anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yakhruju fil fitri wal adha ila al-musalla. Mtume alayhi salatu wasalam kwenye Eid al-Fitr na kwenye Eid al-Adha anatoka, anaacha msikiti, anakwenda kwenye musalla, sehemu ya wazi. Na sehemu za wazi kwetu mara nyingi inakuwa ni sehemu za viwanja, ndio sehemu za wazi. Kwa hiyo asili salatul Eid inaswaliwa nje ya msikiti, sehemu ya wazi. Taban panapokuwa na dharura, mvua au mfano wake, tope, inaweza kuswaliwa ndani ya msikiti. Qala wal qasdu min dhalika wallahu a'lam, na lengo na kusudio la salatul Eid kuswaliwa nje, Allah anajua zaidi, idharu hadhihi shaira wa ibrazuha, ni kudhihirisha hii nembo na kuiweka wazi. Na mashallah, inapofika siku ya Eid zile pirka pirka, kila mtu anajua kwamba leo ni Eid, kuanzia takbira wakati watu wanatoka majumbani huko, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuna bwana mmoja anasema, mimi nikisikia hii takbira hata kama sio Eid, naanza kusikia harufu ya chapati na mchuzi wa rosti. Anajitengenezea harufu mwenyewe, yani kwamba akitoka kwenye musalla anakwenda kupiga chapati na mchuzi wa rosti. Kwa hiyo hata akisikia usiku kama hivi anahisi ndo anakwenda kwenye viwanja vya Eid. Mazoea na hujenga tabia. Kwa hiyo lengo la kuswaliwa sehemu ya wazi ni kuidhihirisha salatul Eid ili watu waione, waijue, na Waislamu tupate kujimwaga mwaga na mambo yetu pia yajulikane. Na taban siku ya Eid ni siku ya kujimwaga mwaga, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Qala wayajuzu salatuha fil masjidil jami', na inafaa pia kuiswali salatul Eid kwenye msikiti mkubwa. Masjidul Jami ni ule msikiti unaokusanya watu, na mara nyingi unakuwa ni ule unaoswaliwa swala ya Ijumaa.
Qala min udhrin, pale panapokuwa na dharura inafaa kuswali ndani ya msikiti. Tung'ang'anie hapa, inafaa kuswali ndani ya msikiti pale panapokuwa na dharura. Maanahu ikiwa hakuna dharura, salatul Eid inakwenda kwenye asili yake, sehemu ya nje. Kalmatari, dharura mfano wa mvua, warihi shadida, na upepo mkali kiasi ya kwamba nje tena sio salama, hapakaliki, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Tumalizie na masala rabia, waqtuha, muda wa salatul Eid. Qala wa waqtuha, na wakati wake, ka salati duha, ni kama wakati wa salatu duha. Salatu duha muda wake ni saa ngapi mpaka saa ngapi? Na nani anazungumza? Tafadhali.
Kabla saa 1:30.
Kuanzia saa 1:30 mpaka saa 2, kama nusu saa hivi.
Saa 2.
Masha Allah, barakallahu fik. Naam, jua linapochomoza mpaka saa 5:30 saa 6 hivi. Mimi nafikiri tubaki kwenye jua lenyewe, alafu jua litatupa muda. Sawa sawa, sababu mawio na machweo yanatofautiana kwa tofauti ya miji. Kuna watu saa 12 jua limeshachomoza tena kali. Kuna wengine linachomoza saa 2. Kwa hiyo salatu duha inahusiana sana na jua. Alafu watu wa mji husika hata kama jua halipo, madamu washajua linachomoza saa ngapi, wanapata makadirio ya muda. Tuje kwenye kitabu hapa kuna jibu. Qala wa waqtuha ka salati duha, na wakati wake ni sawa na ule wakati wa salatu duha. Allah walipe khairi watu waliojibu. Qala ba'da irtifa'i shamsi qadra rumhin ila waqti zawali, ni kuanzia pale jua linapochomoza likainuka kiasi cha mkuki mpaka wakati wa zawali. Wakati wa zawali maana yake inakusudiwa pale jua linapokuwa katikati. Maana inapoanza zawali, jua linapoanza kupenduka kuelekea magharibi, umeingia wakati wa dhuhuri. Wakati wa duha umeshaisha. Kwa hiyo hapo ndo tunaweza kukadiria kwa masaa. Kama tutasema saa 12:30, sina uhakika hivyo. Lakini jua lichomozi alafu ipite angalau robo saa, ndio unaanza wakati wa duha, na hapo ndipo unapoanza pia wakati wa salatul Eid. Maana salatul Eid hatuwezi kuiswali muda kama huu baada al-maghribi, hakuna salatul Eid. Kama ambavyo hatuwezi kuiswali baada al-fajr mubashara kabla tulu'i shams, kama ambavyo hatuwezi kuiswali baada dhuhur. Kwa hiyo wakati wake ni kuanzia jua linapochomoza likapanda qadra rumhin, kiasi cha mkuki. Kwa dakika wanachuoni wanakadiria robo saa, ila wakati zawali, mpaka wakati wa zawali. Qala li'annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa khulafa'uhu kanu yusalluna ba'da irtifa'i shams, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na makhalifa baada yake walikuwa wanaswali baada ya jua kupanda. Qala wa li'anna ma qabla irtifa'i shamsi waqtu nahyin, na kwa sababu kabla ya jua kupanda ni wakati wa katazo, imekatazwa kuswali wakati huo, inda tulu'i shams, jua linapochomoza marufuku kuswali mpaka liinuke kidogo. Qala wa yusannu ta'jilu al-adha fi awwali waqtiha, na ni sunna kuiharakisha swala ya Eid al-Adha mwanzo wa wakati, awali ya saa. Na wanasema hikma ili watu wapate muda wa kutosha wa kuchinja. Na wakati wa Mtume alikuwa wa kwanza anayechinja ni yeye, yani baada sala anachinja, alafu masahaba wengine ndio wanakwenda kuchinja. Na swala zote za Eid al-Adha Mtume alizoswali amechinja, na uchumi wake ulikuwa ni uchumi wa kawaida tu. Wengi siku hizi wana uwezo wa kuchinja lakini hawataki kuchinja, na baadhi yetu tumelemazwa na nyama za sadaka. Unakutana na mtu ana uwezo kabisa, eti naye anapiga simu, Swaiba, vipi mwaka huu nitapata ng'ombe? Wewe wakuulizia ng'ombe au kutoa ng'ombe? Kwa hiyo mara nyingine sadaka hizi zinatutengenezea tabia ambazo sizo kabisa. Kuna bwana mmoja anasema tumezoea kile inapokaribia Ramadhani tunaulizana, jamani, vipi Waarabu hawajatuma tende?
Anasema sisi twakumbuka tu sadaka za kuletewa tende na Waarabu. Lini tuliwakumbuka Waarabu tukatia mapera kwenye makontena tukawapelekea kwamba nyinyi mwaleta tende Ramadhani, eh? Na sisi tuwapa mapera ndio tuliojaliwa haya. Kweli ukishazoea kupokea mara nyingine unajisahau kwamba ni wewe ni wa kutoa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kwenye Eid al-Adha alikuwa anachinja kama alivyosema Abdullah ibn Umar. Makatha an-nabi alayhi salatu wassalam fi al-Madina 10 sinin kulluha yudahi. Mtume alayhi salatu wassalam mji wa Madina miaka 10 yote hii alikuwa anachinja. Anachinja udhiya alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wayusannu ta'jilu al-adha fi awwal waqtiha, inasuniwa kuiharakisha Eid al-Adha mwanzo wa wakati, wa ta'khiru al-fitri, na kuchelewesha sala ya Eid al-Fitr lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasallam alifanya hivyo. Qala wa li'anna an-nasa fi hajatin ila ta'jil al-adha li dhabhi al-adahi, na kwa sababu watu katika Eid al-Adha wanakuwa wanahitajiwa waswali haraka ili wapate muda wa kuchinja. Wa hum fi hajatin ila imtidadi waqti salati al-fitr liyattasi'a liadai zakati al-fitr. Lakini kwenye Eid al-Fitri watu wanahitaji wacheleweshwe kuswalishwa ili wapate muda wa kutoa zakatul fitr. Kwa hiyo kama katika hali ya kawaida Eid al-Adha tunaswali mfano labda saa 1:30, angalau Eid al-Fitr tuende kwenye 2 au 2:30, ili hapa nyuma pabaki kamuda, kwa sababu wakati wa kutoa zakatul fitr kama tunavyojua zakatul fitr ina nyakati tatu. Ina wakati wa kufaa, ina wakati wa lazima, ina wakati wa fadhila. Zakatul fitri wakati wa kufaa ni kuanzia Ramadhani 28, siku mbili kabla ya Ramadhani kumalizika. Wakati wa wajib ni kuanzia jua linapozama Ramadhani ya mwisho kuamkia siku ya Eid. Wakati wa fadhila ni asubuhi ya siku ya Eid kabla ya sala ya Eid. Kwa hiyo kama mtu anavizia wakati wa fadhila alafu swala ikawahishwa, itakuwa tumempunjia huu muda. Qala wa hum fi hajatin ila imtidadi waqti salati alfitri, na kwenye Eid alfitri watu wanahitajio ule muda urefushwe, liyattasia liadai zakati alfitri, ili wapate wasaa kwa ajili ya kutoa zakatul fitri. Leo tusimame kwenye kipengele hiki cha 4 kwenye salatul Eidaini. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza kipengele cha 5 ambacho kinaelezea namna ya kuswali salatul Eid na kile ambacho kinatakiwa kisomwe katika salatul Eid. Tuliyosoma leo kwa mukhtasari, tumeanza na salatul khawf. Tukasema katika hali za dharura ambazo mtu anaswali swala iliyo na namna tofauti ni pamoja na pale anapokuwa na khauf, na hii swala Allah azza wa jalla kaishariisha ndani ya Qur'an, Mtume alayhi salatu wasalam kaisali, masahaba kadhalika wameafikiana juu ya usheria wa swala hii salatul khawf na namna yake, kama alivyoeleza Sahl ibn Abi Hathmat al-Ansari jinsi alivyoiswali Mtume alayhi salatu wasalam kwenye vita vya Dhatur Riqa. Tukaanza kuzungumzia vile vile salatul Eidaini, tukajaliwa kugusa vipengele vinne. Cha kwanza hukumu yake na dalili yake. Tukaona hukumu yake ni fardhu kifaya, japo wapo baadhi ya wanazuoni waliosema ni fardhu ain. Masharti yake ni matatu: kuingia kwa muda, kupatikana idadi na ukazi. Kadhalika tukaona maeneo ambayo inasuniwa kuswali salatul Eid ni maeneo ya wazi, wenyewe wanasema sahara, lakini tufasiri kuwa maeneo ya wazi, japo itafaa kuiswali msikitini pale panapokuwa na dharura, mfano wa mvua au upepo mkali. Tukamalizia na wakati wa swala ya Eid, tukaona wakati wake ni kama wakati wa salatu duha, bimaana pale jua linapochomoza likainuka kiasi cha mkuki mpaka kusimama katikati ya mbingu, isipokuwa kwenye Eid al-Adha inapendeza zaidi iharakishwe, na kwenye Eid al-Fitri inapendeza salatul Eid icheleweshwe, ili huku watu wapate muda wa kutosha baada ya swala kuchinja, na kwenye Eid al-Fitri watu wapate muda wa kutosha kabla ya sala.
Kutoa zakatul fitr. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.